Ya leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Lengo kuu la kikao hicho ilikuwa ni viongozi wa Tanzania International Arbitration Center, ambayo kwa Kiswahili ni kituo cha kimataifa cha usuluhishi Tanzania, ambacho kazi yake kubwa, madhumuni makubwa ya kuanzisha kituo ni kutafuta njia mbadala za kusuluhisha migogoro iliyopo katika jamii. Kwa kweli kilikuwa kikao kizuri sana ambacho waziri ame appreciate kazi ambazo kituo kimepanga na ameova kutoa mwongozo na usaidizi kutoka serikalini kwa ajili ya kuimarisha hicho kituo ili kifikie ubora ambao unatambulika katika Afrika labda na duniani kwa ujumla. Na ubora huo hasa unahusu rasilimali watu na mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi ambao wako kwenye kituo pamoja na wanasheria ambao wana lengo na azma ya kujihusisha na njia mbadala za usuluhishi nje ya njia za mahakama. Na vile vile tulikuwa tunaangalia kuna sheria mpya ya usuluhishi ambayo ilipitishwa mwaka 2020. Tulikuwa tunajaribu kuangalia kama bado inafanya kazi ambayo iliyotegemewa au kuna mapungufu kidogo katika utendaji wa kazi kufikia azma ambayo sheria hiyo ilitaka. Sasa katika kuzingatia hilo, imeundwa tume ya wataalamu kutoka kwenye kituo, Chama cha Sheria Tanganyika na wizara kuangalia ni jinsi gani watapitia hiyo sheria na kuangalia kama tuko kwenye right track. Lakini kingine ni kwamba bahati mbaya tuna sheria lakini hatuna sera ya usuluhishi au ya njia mbadala za kumaliza kesi. Vile vile tumekubaliana kimsingi kwamba timu za wataalamu toka pande zote mbili zikae ili kuangalia ni sera hiyo itengenezwe katika wigo gani na katika mapana gani ili iendane na sheria ambayo ipo, au kama hivyo vitu havipo kwenye sheria basi yapelekwe maoni kuangalia jinsi gani sheria itaboreshwa ili kwenda sambamba na hiyo sera ambayo itakuwa imetungwa na wataalamu. Kwa kifupi ndio hayo.
Leo nimekuwa na kikao na makamu mwenyekiti na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi na katibu mkuu wa Kituo cha Kimataifa cha Usuluhishi cha Tanzania, yani Tanzania International Arbitration Center, ambacho kimeanzishwa na Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, yani Tanganyika Law Society of Tanzania. Tarehe 17 Septemba mwaka huu wa 2024 tulikutana na uongozi, baraza la uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika, na miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza na kukubaliana ni kuona ni jinsi gani tutaboresha dhana ya usuluhishi na pia taasisi ambazo zinashughulikia usuluhishi ili kufanya usuluhishi mwingi wa migogoro mbalimbali ya ndani ya nchi, lakini ambayo pia inahusisha makampuni ya nchi za nje, inaweza ikafanyika ndani ya Tanzania kwa ufanisi na kwa gharama kidogo na kwa tija zaidi. Kwa leo tumekuwa na mazungumzo yenye tija ambapo tumekubaliana kwamba kwanza kuna umuhimu sasa wa kuanza kuandaa sera ya usuluhishi. Mpaka sasa tuna sheria ya usuluhishi, tuna vituo vya usuluhishi hapa Tanzania takriban 4, lakini bado hatuna sera. Kwa moja ya mambo ambayo tumekubaliana kwamba sasa wakati umefika wa kuwa na sera ya taifa ya usuluhishi ambayo itauangalia usuluhishi katika upana wake na katika mawanda yote. Na hiyo sera ndio itakayosaidia baadaye kufanya marekebisho ya sheria ya usuluhishi pale itakapoona ni maeneo gani yafanyiwe kazi. Jambo jingine ambalo tumekubaliana leo ni kwamba kuna haja ya kufanya utafiti wa kina wa aina mbalimbali za usuluhishi na ikiwezekana aina zote hizo ziwekwe chini ya mwamvuli wa sheria moja. Sasa hizi kila sheria inayotungwa inakuwa na vifungu vyake vinavyohusu usuluhishi, iwe ni michezo, iwe ni biashara, iwe ni migogoro ya wafanyakazi. Tunaona wakati umefika sasa wa kuwa na utafiti kuona je, ni jinsi gani tunaweza tukaainisha na kuoanisha na kuhusisha aina mbalimbali za usuluhishi. Kwa katika hilo tumekubaliana kwamba kituo hiki cha kimataifa cha usuluhishi cha Chama cha Wanasheria Tanganyika kishirikiane na wizara, lakini pia na Shule ya Sheria Tanzania na Tume ya Kuboresha Sheria kufanya utafiti wa kina ili kuona ni mambo gani tuyafanyie kazi na kuhakikisha kwamba sasa swala la usuluhishi hapa Tanzania linakuwa na mawanda yake yote na upana wake wote na lifanyike kwa ufanisi na tija. Na mazungumzo haya pia tumekubaliana kwamba sasa tuwe na kikao cha kazi cha wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia kutoka Kituo cha Usuluhishi cha Kimataifa ili wakae na kuchakata mambo haya yote na kuja na mapendekezo ambayo sasa wizara itafanyia kazi pamoja na wadau wengine. Wizara ya Katiba na Sheria ni wizara ya wananchi, na kwa maana hiyo milango yake iko wazi kwa mwananchi yoyote mwenye maoni, mwenye mapendekezo ambayo anaamini au anadhani yanaweza kuboresha mfumo wa utoaji haki Tanzania, mfumo wa usimamizi wa utoaji haki Tanzania. Na moja ya eneo ambalo ni kwa kiasi kikubwa wananchi wengi hawalifahamu, ingawa linatumika pia hata katika mambo ya ndoa na mambo mengine, ni dhana nzima ya usuluhishi. Kwa tumekubaliana kwamba huo muhimu sasa wakati ya serikali na taasisi mbalimbali za usuluhishi sasa kuwa na mpango wa kutoa elimu ya uelewa wa wananchi kuhusu masuala ya usuluhishi. Na ndio maana hiyo kikao kazi kitakachofanyika kati ya serikali, wizara na kituo cha usuluhishi cha kimataifa itasaidia kuja na mpango kazi wa jinsi gani sasa tutapeleka elimu na uelewa wa wananchi kuhusu dhana ya usuluhishi, umuhimu wa usuluhishi na wao jinsi gani wanaweza kushiriki katika kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi badala ya kila wakati kwenda katika utaratibu wa mahakama, ambapo pia huko kuna utaratibu pia wa usuluhishi mbadala wa matatizo hayo ya kesi kabla mahakama hazijaamua kuyaingilia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.